Kuna sababu zipi ambazo huwa zinapelekea asilimia kubwa ya watu biashara zao kufa wakati walizifungua kwa matashtiti, mbwembwe, vizuri kabisa, opening nzuri, customer care nzuri, lakini maskini ya Mungu, baada ya muda mfupi biashara inaenda inakufa? Ambacho wanakuwa wamekosea sana from the start huwa ni nini?
Wengi tunafungua biashara za ndoto za wenzetu. Yaani mfano mimi nataka biashara, ila naangalia biashara gani iko on trending, yani sio nisemaje, yani MC, yeah, MC Power umefungua duka, ni mshikaji wangu, naona kila siku unanipostia pesa sijui nini.
Ambayo inavuma kwa wakati huo.
Kumbuka hiyo ni ndoto yako ya wewe kufungua duka.
Ile biashara.
Na utana na Matrix naye amefungua duka la nguo, naye yupo kama wewe. Naona okay, kumbe na mimi natakiwa kufungua biashara ya nguo.
Duka.
Sifanyi research ya biashara anayotaka kufanya. Wengi wetu sisi tunafata mkumbo, na ndio maana nimesema wafanyabiashara wengi wanafanya biashara, yani wanafungua biashara zao kupitia ndoto za wenzao. Yani mimi biashara yangu ni ndoto ya mtu mwingine kabisa. Yani mimi ya kwangu kama mimi sijaisikiliza. Inawezekana mimi nilikuwa natamani kufungua genge, labda kutamani kufungua duka la kala CRDB, nikaona okay, hapana, siwezi kufanya kwa sababu tu MC Power amefungua vipodozi na mimi nataka kwenda huko.
Nimefungua vipodozi.
Kumbukeni, kuuza sana sio faida. Alafu pesa ya biashara sio ya matumizi nyumbani.
Okay.
Wengi tumekuwa na ile like mtu kwa siku anauza mzigo mwingi, anaona okay, sasa hivi mimi duka langu natakiwa nilitanue, anaamua kutanua duka. Umewahi kufikiria kwamba in case kwenye hilo hilo duka ukiendelea kuleta mzigo mpya na mpya na mpya, kiasi gani utaingiza? Una calculate kwamba okay, kwa siku nimeuza milioni 1, umeangalia mzigo ambao ulikuwepo, mzigo upi uliingia, kiasi gani kimeingia, yaani hujui, ile unajua tu kwa sababu kwa siku naingiza hata milioni 1, milioni 2, natakiwa nitanue duka, nifanye duka langu liwe kuwa kubwa zaidi.
Kubwa zaidi, yeah.
Na wakati ukiangalia duka hata lilivyokuwa, mzigo ulikuwepo, tuseme wateja walikuwa wanaendelea kuingia. Wengi tunafanya biashara za ndoto za wenzetu, sio ndoto zetu. Kwa hiyo tukifika mbele, unaona MC Power anaendelea kwa sababu ana future na ile biashara, ana plan na ile biashara, ana structure ile biashara, kwamba okay, biashara yangu nilianzia hapa.
Hatusikilizi kweli.
Kwa hiyo anajua misingi yake yote ya biashara yake.